Bob Wangwe ni mkurugenzi wa Jukwaa la Katiba Tanzania. Leo tumeandaa mjadala kama Jukwaa la Katiba Tanzania kwa kushirikiana na wanachama wa Ushiriki Tanzania. Hizi ni asasi za kiraia ambazo pamoja na mambo mengine zinapigania kuhusiana na haki za kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kama mnavyofahamu, mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2019 kulifanyika marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa. Kwa sisi kama wadau, hasa wadau wa katiba, tukadhani kwamba huo ndio upenyo kwetu kuweza kutoa mapendekezo yetu. Na kwa kufanya hilo tuliandaa uchambuzi wa Jukwaa la Katiba kuhusiana na sheria ile ya vyama vya siasa. Na zaidi tulibase kwamba lazima katika sheria ya vyama vya siasa kuwepo na vifungu ambavyo vinatambua na vinatoa nafasi kwa watu wenye ulemavu, vijana pamoja na kina mama. Na tukatoa mapendekezo yetu, na baadhi yalichukuliwa na baadhi hayakuchukuliwa. Lakini kama unavyofahamu, baada ya rais kusaini na mswada huo kuwa sheria, watu wengi wao wanadhani mchezo ndio umeishia hapo. Lakini huwa kuna kanuni ambazo zinafuatia baada ya marekebisho ya sheria. Kwa hiyo tukadhani kwamba huu ndio wakati ambao tunatakiwa yale ambayo hayakufanyiwa kazi, hususan yanahusiana na kina mama, yanahusiana na vijana pamoja na watu wenye ulemavu, kuingizwa katika sheria hiyo, ili vyama vya siasa pale ambapo vinaendeleza shughuli zake zihakikishe kwamba zinawapa nafasi watu hawa, hasa katika chaguzi ambazo zinakuja, kwa maana uchaguzi wa mwaka huu wa mwaka 2019, uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu hapo mwakani 2020. Kwa hiyo mjadala unaendelea na tumefanya uchambuzi pia kuona kwamba katika yale ambayo tulipigania ni yapi ambayo yalifanikiwa na yapi ambayo hayakufanikiwa, na wadau ambao wanaendelea hapo ndani kwa maana ya makundi ambayo yanawakilisha watu wenye ulemavu, kina mama pamoja na vijana, tunapata maoni yao, alafu yale maoni tunayapeleka kwenye taasisi zinazohusika, hasa kwenye ofisi ya mwanasheria, kwenye ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, NEC pamoja na TAMISEMI, ili katika kutengeneza kanuni waweze kuziingiza na kufanyia kazi. Kwanza kabisa kitu ambacho tumefanikiwa, mswada wa sheria ya vyama vya siasa ulileta wajibu kwa vyama vya siasa kwamba moja katika vifungu vyake ilisema kwamba vyama vya siasa katika kufanya teuzi za wagombea zizingatie mambo kadhaa ambayo waliyaweka, lakini mojawapo lilikuwa ni Uhuru Torch au Mwenge wa Uhuru. Lakini sisi kama Jukwaa la Katiba Tanzania tukaona kwamba haiwezekani wala hakuna namna ambavyo unaweza ukaacha kuvipa wajibu vyama vya siasa kuhakikisha vinatoa nafasi kwa watu wenye ulemavu, vijana pamoja na kina mama katika kufanya teuzi, na badala yake ukaachia Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo tukashindwa kuelewa namna gani Mwenge wa Uhuru unaweza ukatumika pale ambapo unapokuwa unafanya nomination katika vyama vya siasa. Kwa hiyo hilo lilipita. Kwa kwenye sheria sasa hivi ya vyama vya siasa, chama cha siasa kimeambiwa kwamba pamoja na mambo mengine lazima wazingatie kutoa nafasi kwa watu wenye ulemavu, vijana pamoja na kina mama. Kifungu cha pili cha sheria ya vyama vya siasa, mapendekezo ya mswada yalikuwa yanatoa tafsiri ya mkutano mkuu wa chama, lakini sisi tukadhani kwamba lazima sheria itoe tafsiri ambayo inatambua mkutano mkuu pia ni ule ambao unashirikisha makundi haya. Tunatambua kwamba kila chama kina mkutano mkuu, lakini tukataka sheria itamke wazi kwamba katika mkutano mkuu lazima mkutano mkuu huo uwe na nafasi za uwakilishi kwa watu wenye ulemavu, vijana pamoja na kina mama, tukiamini kabisa kwamba kama swala la katiba yetu kwa mfano Ibara ya 21 inasema kila Mtanzania ana haki ya kushiriki katika uongozi wa nchi yake. Kwa hiyo watu wenye ulemavu pia ni miongoni mwa Watanzania. Lakini vile vile katiba inatoa haki ambayo inataka kwamba kusiwepo na ubaguzi wowote, kuwepo na usawa. Kwa hiyo usawa ambao unazungumziwa ni usawa wa watu wote bila kujali kwamba ni jinsia gani, bila kujali umri na bila kujali namna ambavyo umeumbwa. Kwa hiyo watu wenye ulemavu, vijana na kina mama pia ni watu ambao tunataka wapewe nafasi katika kushiriki vizuri katika chaguzi zijazo, lakini vile vile katika sheria ambazo zinaongoza chaguzi. Sisi tunaamini hakuna ambacho kimeshindikana. Lakini zaidi ni hilo ambalo tulitaka tafsiri ya mkutano mkuu wa vyama vya siasa kutambua pia na kutoa nafasi kwa watu wenye ulemavu, kina mama na vijana, kitu ambacho kwa kweli hakikufanikiwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa tunaweza tukakipigania katika kutoa marekebisho au mapendekezo katika kutengeneza kanuni za uchaguzi. Sisi kwanza hatuamini katika utashi wa chama kimoja kimoja na viongozi kwamba wao ndio waamini kwamba huyu anaweza akawa kiongozi na huyu asiwe kiongozi. Tunaamini katika sheria, tunaamini katika ukuu wa katiba na utawala wa sheria. Ndio maana tunapigania sheria kwamba katika sheria ambayo inaongoza vyama vya siasa liwe ni takwa la lazima na la sheria vyama vya siasa kutoa nafasi bila upendeleo kwa watu wote. Lakini zaidi sisi tumejikita kwa watu ambao wana ulemavu, vijana pamoja na kina mama ambao kwa kweli uzoefu wa kawaida unaonyesha kwamba ushiriki wao na nafasi katika vyama vya siasa umekuwa ni mdogo. Tunaamini katika wajibu wa kila mtu katika serikali, taasisi katika serikali kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo kama tarehe haijatoka mpaka sasa hivi kwa vyama vya siasa, maana yake ni kwamba wale ambao wana mamlaka hayo hawatimizi wajibu wao kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ni waase hasa TAMISEMI waweze kutoa tarehe ya uchaguzi kwa vyama vya siasa na wadau wengine. Naamini wakifanya hivyo mapema itakuwa ni vizuri zaidi na mtakuwa na ushiriki.